Wakati rais wa Marekani Donald Trump akiionya Iran na kuipa masaa 48 kwamba atashambulia katika miundombinu ya umeme endapo Iran haitafungua mlango bahari wa Hormuz, Iran imejibu. Iran imesema na kutoa onyo kwamba italenga miundombinu ya Marekani na Israel katika eneo zima la Mashariki ya Kati iwapo itashambuliwa baada ya makataa ya Donald Trump. Iran imetoa onyo la kufanya mashambulizi katika miundombinu yote ya Marekani katika eneo hilo la Mashariki ya Kati pamoja na taifa la Israel iwapo vituo vyake vitashambuliwa kufuatia makataa kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump. Ikiwa miundombinu ya mafuta ya nishati ya Iran itashambuliwa na adui, miundombinu yote ya nishati, teknolojia ya habari na uondoaji chumvi, mali ya Marekani na utawala wa Israel katika eneo vitalengwa, anasema msemaji wa makao makuu ya Khatam al-Anbiya, chombo kinachosimamia operesheni za kijeshi za Iran, akisema katika taarifa iliyoripotiwa na shirika la habari la Fars. Mashambulizi ya Iran hata hivyo dhidi ya nchi za kikanda yameendelea kuwa tishio kubwa. Mataifa ya Ghuba yamekiri kwamba hali katika eneo hilo inazidi kuwa mbaya kutokana na mashambulizi yanayofanywa na Iran, lakini pia ni mashambulizi makubwa yanayofanywa na Israel pamoja na Marekani katika taifa la Kiajemi la Iran. Saudi Arabia pamoja na Misri wameeleza wazi namna mashambulizi hayo ya Iran yanavyozidi kutikisa katika eneo hilo la Ghuba ya Kiarabu, kwamba yanazidi kuleta athari kubwa katika maeneo hayo. Mashambulizi ya Iran dhidi ya nchi za kikanda ni ongezeko kubwa ambalo linatishia usalama na utulivu wa eneo hilo, Saudi Arabia na Misri zilisema. Hisia hizo za pamoja ziliibuka wakati wa mkutano kati ya Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi na mrithi wa ufalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman huko Jeddah, Saudi Arabia, shirika la habari la Saudi limeripoti. Rais wa Iran amesema wao wapo tayari kusitisha vita, lakini usitishwaji wa mara moja wa uchokozi wa Marekani na Israel kunahitaji kumalizika kwa vita kwanza, lakini pia kunahitaji kuwepo kwa mkataba wa kutoshambuliana kwa mara nyingine tena. Rais huyu wa Iran Bwana Masoud Pezeshkian alisema kwamba kuna haja ya kusitishwa mara moja kwa uchokozi wa Marekani na Israel ili kumaliza vita na mzozo mkubwa wa kikanda. Ubalozi wa nchi ya Iran nchini India ulisema kupitia chapisho la X. Hata hivyo, Rais Masoud Pezeshkian ambaye ameweka wazi kwamba wao kama Iran hawatoweza kuyaacha kuyashambulia mataifa ya Ghuba mpaka pale mataifa hayo yatakapofunga kambi za Marekani, lakini pia ni pale ambapo mali zote za Wamarekani zitaondolewa katika mataifa hayo ndipo ambapo wataacha kuishambulia mataifa hayo. Lakini wa Iran wameweka wazi kwamba lazima wahakikishe wanaharibu kila kitu cha Marekani katika eneo hilo la Mashariki ya Kati pamoja na kila kitu cha Waisrael katika eneo hilo. Pezeshkian alizungumza na Waziri Mkuu Narendra Modi kwa simu mapema wiki iliyopita. Pezeshkian alimwambia Modi kwamba kunapaswa kuwa na dhamana ya kuzuia kujirudia kwa uchokozi kama huo katika siku zijazo, akikumbushia vita vya siku 12 vilivyofanyika mwezi Juni ambapo Israel na Marekani zilishambulia Iran hadi kuua wakuu wake wa kijeshi pamoja na kuharibu miundombinu ya nishati ya nyuklia katika taifa hilo. Vilevile ametoa wito kwa jumuiya ya BRICS ya mataifa makubwa yanayoinukia kiuchumi kuchukua nafasi huru katika kusitisha uchokozi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.